أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena kwenye darasa yetu ya kitabu cha Umdatul Ahkam min kalami khairil anam sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuunganisha yaliyopita na yajayo, tulikuwa katika maelezo na mifano mbalimbali ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo katika kitabu hichi ni hadithi ya kwanza katika jumla ya hadithi 430 zilizomo. Hadithi ya kwanza ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim kwa njia ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar amesema kuwa nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivi: innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi hii maana yake ya jumla ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, kwa hakika kila amal, iwe ni amal inayotendwa kwa vitendo vya viungo, inayotendwa kwa viungo vya mwili, iwe inayotendwa kwa moyo, iwe inayotendwa kwa ulimi, kila amal binniyat, inategemea nia. Kusihi kwa amali hiyo, kukubaliwa na Mwenyezi Mungu amali hiyo kutategemea nia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatolea mfano amali ya tendo la hijra ambalo mtu anahama kutoka nchi yenye kufuru kiasi kwamba haruhusiki mtu kufanya ibada yake, haruhusiki mtu kutenda Uislamu wake, akawajibika kuhama kwenda kwingine ambako Uislamu unatekelezeka. Amali hii ya kuhama inaitwa hijra. Sasa huyu atakayehama kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, nia yake ni hiyo, basi Allah atamuandika kuwa amehama ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule atakayehama kwa malengo mengine, huko ninakohamia kuna kitu kadhaa kadhaa kadhaa, ndio lengo la kuhamia, lakini kisingizio ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamuandika kwa mujibu wa kile ambacho nia yake ya kuhama imekuwa ndiyo lengo. Ndio maana akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kutakuwa ni kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mtume wa Mwenyezi Mungu, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake kutahesabika ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Waman kanat hijratuhu ila dunya, Kwenye riwaya nyingine, lidunia, mtu ambaye kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya maslahi ya dunia, yusibuha, apate maslahi hayo, au imraatin yatazawajuha, au ni kwa ajili anamtaka mwanamke yuko huko akasingizia kuhama ili apate kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya lile ambalo amehamia. Hadithi hii tulikuwa tunaendelea kuitolea maelezo na mifano mbalimbali, tukakomea tulipokomea. Tukasema ya kwamba nia ya mtu ndiyo inayotoa matokeo ya kuwa kitu hicho apate thawabu, kitu hicho Allah akikubali au asikikubali. Na ndio maana utakuta nia ni kitu muhimu sana, na nia mahala pake ni kwenye moyo. Huwezi ukaijua nia ya mtu, labda atende matendo yatakayotafsiri hiyo nia yake, vinginevyo nia itaendelea kubaki kuwa ni jambo la moyo. Swala la kutamka maneno yatakayotafsiri kilicho ndani ya moyo, huko ni kutamka yale yaliyo katika nia yenyewe, siyo nia. Kwa hiyo utakuta tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunasafisha nia zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali amal ila iwe khalis lahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yote mema anachoangalia ni ile nia. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Watu hata wakichinja katika misimu ya hija, udhiya, hadaya mbalimbali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivi sivyo vinavyomfikia, si ile damu inayomwagwa wala male majinyama yanayoliwa, walakin yanaluhu taqwa. Lakini kinachomfikia Mwenyezi Mungu akakikubali akakipokea ni ile nia yako. Takasa nia yako iwe safi kabisa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tukitoa mifano mbalimbali ya kuonesha nia inavyotofautisha tendo moja hilo hilo linaweza likatofautiana kulingana na nia. Mimi niko jirani ya msikiti, nimechoka kidogo, nikakaa kupumzika ili nipate nguvu. Ukaaji huo ni tabia na mazoea, lakini ukaaji huo huo aweza mtu akakaa kwa nia ya itikafu. Huyu atapata thawabu za itikafu na yule hapati chochote zaidi ya kupumzisha mwili wake kama alivyokusudia. Tulikuwa katika mtiririko wa kutaja mithali mbalimbali katika eneo hilo, tukakomea ule mfano unaoonesha mtu ametenda tendo ambalo pangine asili yake ni jambo la dini, jambo limeruhusiwa, bali jambo limeamriwa. Tukagusia tendo kama vile kuoa au ndoa. Tukasema inaweza ikawa wakati mwingine haramu. Kivipi? Tukasema baadaye kipindi kijacho tutazungumzia juu ya mfano huo. Mfano unaotolewa hapa katika kuonesha nia inavyotofautisha matendo kati ya kuyapa sura tofauti tofauti na hukumu tofauti tofauti. Kwa mfano tunasema annikahu mustahabun wa sunnatun min sunani lislam, ndoa au kuoa ni jambo lililopendezeshwa kisheria, bali ni sunna katika sunna za Uislamu. Walakin yahrumu dhalik, lakini inaweza ikawa haramu kuoa idha kana qasdu sahibihi alidrar, ikiwa kusudi la huyo muoaji ni kumletea madhara. Pangine mtaani yuko binti amepata malezi mazuri kiasi kwamba huyu muoaji akaona hata akienda kupeleka posa hatokubaliwa, lakini Akapata habari kwamba mtu mwenye uwezo mzuri, mwenye adabu zake, mwenye ustaarabu wake anajitokeza kumuoa huyo, kumposa ili amuoe. Lakini bahati mbaya huyu mtakaji mwema hajajitokeza, ila habari zimejulikana kwamba atatokea kumposa binti fulani, kumuoa. Huyu mwenye nia mbaya akaona la, huyu binti atastirika, ataolewa na mtu mwenye uwezo, mtu mwenye ustaarabu, mtu mwenye uchamungu wake. Sasa matokeo yake atajivuna sana, atajidai sana, atakuwa na maringo mengi sana huyu. Bora niende mimi nikamuoe ili nimharibie majambo. Mimi nikishamuoa tamweka ndani, si ruhusa kwenda pale wala pale, atakula ujanja wake hapo alipo. Kwa hivyo utaona muoaji akaoa, lengo lake ni kumdhuru yule binti, kumwekea pingamizi asipate kuolewa na mtu mwema. Sasa ndoa ya aina hii ni haramu, ingawaje asili ya kuoa ni jambo linalotakikana kufanywa katika sheria. Sasa kwa nini ikawa haramu? Kwa sababu nia ya muoaji na makusudi yake ni kumdhuru huyu binti, na wala sio amuoe aishi naye kwa insafu na kumtendea mema na kumtimizia haki zake zote kama inavyostahiki. Kwa hivyo utaona namna gani nia inavyotofautisha kati ya tendo moja hadi jingine. Ukaaji ni ule ule, itikafu ni itikafu, kukaa msikitini, lakini huyu amekaa kwa kupumzika tu, hana thawabu za kukaa. Huyu aliyekaa kwa nia ya kukaa itikafu anazo thawabu za kukaa. Huyu ameoa kwa nia ya kujistiri yeye nafsi yake na kumstiri huyu atakayemuoa, wajenge maisha kwa msingi anaoridhia Mwenyezi Mungu. Ndoa katika nia hii ni jambo la sunna, ni jambo jema. Lakini yule anaoa ili amvunjie riziki yake, au kama wanavyosema amvunjie utu wake. Anajua nikishaposa mimi basi hata huyo mtu mwema hawezi kujitokeza. Sasa wanasema wenyewe anamfanyia kitu kumzibia ile bakhti yake ambayo tayari inaweza ikawa imejitokeza. Kwa nia hii ni haramu, kwa nia ile ni jambo lenye thawabu. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, utaona kuwa nia ndivyo inavyotenda matendo yake katika staili hii. Ina athari kubwa sana katika kubadili maneno, katika kubadili maana ya matendo, katika kubadili vitu mbalimbali. Ndio maana wanavyuoni wa Kiislamu wamesema hadithi hii inayoelezea mambo ya nia, innamal a'malu binniyat, inachukuliwa kwamba ndiyo nusu ya dini yote, ndiyo nusu ya ilmu yote, ndiyo nusu ya Uislamu wote. Kwa maana wanasema Uislamu matendo yake yako ya kiroho, ya dhahiri na ya siri. Kivipi? Insha Allahu Taala tutaelezea, tutafafanua hayo baada ya mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق.